Anaanza kuangalia.
Nimeangalia.
Sasa utashinda kwa kupiga watu kwenye miguu ya tumbo vile. Ule ndo mpira ule. Unaacha mpira unamwekea mtu mguu wa tumbo. Haya, Shumpa ndo kwenye refa anajua kuchezesha vizuri. Simba akacheza ngapi? Tuchukue kikombe kwa sababu furaha yetu moja imekwisha katika tayari.
Furaha moja imeondoka.
Imeshaondoka. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuangalia tunachukuaje tena kombe la Mapinduzi. Yule golikipa rafiki yangu kakaa pale golini kama kapigwa sote, namba 3 2 mbele asogee, ana kazi. Saidie.
Wasaidie.
Wamuondoe Mohamed Dewji, ndio shida ya kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu ametengeneza machawa sio viongozi. Yaani hajatengeneza viongozi wasaidizi, ametengeneza machawa kumsaidia yeye. Unaona balaa hiyo?
Imerudi tena, imefufuka.
Na hiyo angeingia finali tuka tumepanga vibaya Chagamba. Tulikuwa tunataka tufunge magoli ambayo hayajawahi kufungwa kwenye dabi. Hajasongea kwa anachokifanya unamzungumza. Unakataje Chagamba? Kama mwenyekiti wa Sevilla anakaa meza moja na ile Said anajadili mpira. Unakuja kumshindanisha huyu mtu na try again tena na Mangungu. Anafanya biashara bwana.
Ulikuwa utaki.
Nafikiri labda Popat alikuwa hajaongea na Lameck Lawi. Sababu niliongea naye vizuri Popat na tushaelewana, na shangaa Lameck Lawi kwa sababu yeye ndo alikana na njaa sana jana. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi. Yaani Simba sasa hivi viongozi wanavyoenda hakuna motivation yote inapatikana, ni kwenda kushuhudia tu na kufungwa. Na ndio maana Mangungu nakuta mara nyingi haendi kwenye michezo cha una chache Chagamba alikuwa anakimbia kimbia pale Zanzibar. Wenyewe Simba anakuambia ni kikundi cha uni, mimi niseme timu. Na ndio maana tunawaambia mashabiki wa Yanga tunawasikia sasa hivi baada ya kuvunjwa nidhamu gani pale.
Wakati wenyewe
Hivi Simba hata hiyo mbovu vipi sio vile. Yaani Yanga hata Yanga bakuli, unajua Yanga bakuli? Yanga bakuli lakini sio vile. Nilikwambia Chagamba, ukiangalia mazingira ya Simba aliposhinda dhidi ya Fufuni, unakuwa na wasiwasi. Kwa sababu Fufuni tu saa 11:30. Kama gama ya shombo kwenye viti. Vurugu tupu. Mwenyekiti kaenda kuzima generator, mwenyewe katoka mlango wa wana choni wa wanawake. Salamu alaykum.
Niko na Makonde mbishi kupita wote Tanzania. Shabiki wa Young African ni moja kati ya maombi yake jana. Young African na Simba wakutane fainali. Na alisema jana yuko tayari kushika skafu ya Simba, awashabikie Simba ili mradi tu wampige Azam naye amalizane na Singida wakakutane fainali. Hatimaye yale maombi uliyoyaomba yamepita kushoto. Kwema lakini?
Kwema ndugu yangu, make umeanza na murakaba mzuri sana. Ndio hivyo, dua langu lilikuwa Simba nicheze naye lakini imeshindikana, kwa hiyo hakuna jinsi.
Ndio.
Tutaangalia hiyo jinsi gani tunavyomwadhibu Singida. Ili tukamalizane na Azam tuchukue kikombe kwa sababu furaha yetu moja imekwisha katika tayari.
Furaha moja imeondoka.
Imeshaondoka. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuangalia tunachukuaje tena kombe la Mapinduzi.
Kwani furaha yenu ni ipi? Kabla ya hii ya kombe.
Sisi malengo yetu ya kwanza ilikuwa sio kuchukua kombe. Ni kwenda kutimiza mara saba. Iwe wiki.
Mtaka mfikishe wiki.
Tutimize ile historia ya Mungu alivyoumba dunia na vitu vyake. Ndio ilikuwa lengo letu, lakini kwa sababu imeshindikana basi. Hatuwezi kutaka kusema hatuchezi kwa sababu wamekimbia. Zitaendelea. Sababu tumekwenda kule kwenda kushiriki mashindano.
Ndio.
Wale walioandaa mashindano wanataka mtu achukue kombe. Kwa hiyo na sisi tutahitaji kombe baada ya kuwakosa hawa. Kwa hiyo dua langu hadi kupokelewa, na siwezi kusema kama Mungu anipendi au na hii ni kawaida, tunaweza kufanya dua lakini Mungu asikupokelee.
Yawezekana wangewageukeni hiyo. Wakaanza na wao kuzijibu. Mara ndio umekufa hiyo.
Yaani Simba tufunga sisi.
Yani angegeuza hiyo.
Simba kwenye mashindano yale hana uwezo wa kuifunga timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwenye mashindano yale kule Simba timu yote kama kwa TRA hayumo saizi. Wewe unasema Yanga hata TRA hayumo.
Kama angekutana TRA. Hii.
Hata kuna Singida Black Stars leo hayumo.
Kwa nini?
Si ndio uwezo wake? Sasa kwani unashinda kwa sababu ya jina?
Yaani ukiangalia Simba unaona kabisa kwamba ilikuwa haiende hata na TRA.
Performance ya Simba hata TRA iko vizuri. Sasa unaangalia wewe mpira, uangalie.
Naangalia.
Mechi ya Yanga na TRA kuangalia. Mechi ya Simba na Azam kuangalia.
Niliangalia. Nimeangalia.
Sasa utashinda kwa kupiga watu kwenye miguu ya tumbo vile. Ule ndo mpira ule. Unaacha mpira unamwekea mtu mguu wa tumbo. Haya, Shumpa ndo kwenye refa anajua kuchezesha vizuri. Simba akacheza ngapi je?
Wangecheza 10.
Sasa wanasema kumbe usingefika sababu kadi nyekundu zilikuwa mbili zile. Si mtu mwingine kaenda kakanyaga kule juu bila mpira, haujaona ile. Mpanzu kaenda kakanyaga bila mali. Mtu mali kishapiga na ukaenda kakanyaga. Refa haoni. Sasa unasemaje? Kwa hiyo Simba kiwango chao wanastahili kucheza na timu kama Fuoni, kama Mao Tse-tung bado ipo, Mlandege, KMKM, Fufuni na hata Membe Makumbi.
Fufuni. Mwembe Makumbi.
Timu nyingine rafiki yangu. Yaani hata ukiangalia timu alizocheza nazo na mazingira aliyopata alama, nilikwambia Chagamba, ukiangalia mazingira ya Simba aliposhinda dhidi ya Fufuni unakuwa na wasiwasi kwa sababu Fufuni tu saa 11:30 mpaka refa kama kuongeza 4 wakati mpira hujasimama. Haya, refa angesema ongeza zile mbili tu ambazo pia kwenye kanuni zipo zinaruhusiwa. Sasa hizi maana yake Simba angekuwa Dar es Salaam. Ndio maana nimekuambia kwamba Simba level ya kuzifunga timu kwa jinsi anavyocheza, labda umwekee timu za Zanzibar na hizo wenyewe ana struggle nazo. Sasa leo umwekee Dubana kama TRA ambaye ina mafundi kibao, umwekee Dubana kama Black Stars, umwekee Dubana kama Azam FC ambalo mimi naamini ukitaja kikosi bora Tanzania ukitoa Yanga nafuata Azam kwa sasa.
Sio Simba tena.
Bana, Simba na nani bana?
Wachezaji wanacheza akili kwa Yanga, mimi niko Simba.
Wakina nani wanaocheza akili kwa Yanga?
Kama nini bana, kama Daznunda. Kilo niko nanyi kimwili sipo tena.
Mtu ngoja kwanza hebu tufahamishe.
Ndio ile. Wewe unaona mtu anakimbia anaacha mpira nyuma.
Hawa wachezaji gani ambao nani na nani?
Haiwezekani wewe upige chenga watu wanne zidi ya Zamalek. Unachukua watu wanne unaingana kwenye box, unapiga goli nje ya box, unapiga goli ndani ya box, ushindwe kupiga na nini na nini? Na Azam na Fufuni. Yaani mpira ugongonge na Fufuni. Wewe unaamini?
Ngoja, kumbe wachezaji wanachanganyikana na Yanga.
Na wakati wao wanachanganyikiwa na Yanga. Heri sana na kunegotiate kuhusu Allan Okello. Unaona balaa hilo?
Imerudi tena, imefufuka.
Na hiyo angeingia finali tuka tumepanga vibaya Chagamba. Tulikuwa tunataka tufunge magoli ambayo hayajawahi kufungwa kwenye dabi. Ndio ilikuwa malengo yetu makubwa. Yaani tungetaka kufunga mabao idadi ambayo haijawahi kufungwa kwenye dabi. Tungekwenda kufunga pale za nini Pemba pale.
Ndio
Tulikuwa tumepanga mauaji Chagamba, ilikuwa sio mpira tena.
ilikuwa mauaji.
Sisi tulikuwa tunahitaji Simba baada ya hapa akisikia anatajwa Yanga ashtuke kama mcha Mungu anavyosikia jina la Mungu.
Ndio ilikuwa malengo yenu.
Ndio ilikuwa malengo yetu sisi. Kama po kwenye msitu wenye wanyama wakali.
Jana nimeangalia Simba eneo la mbele pale.
Asema mwenyewe. Yule golikipa wao rafiki yangu kakaa pale golini kama kapigwa sote namba 3 wa 2 mbele asogee ana kazi. Hii timu nadhani inatia. Unajua Simba wanawacheka lakini baadaye inakuja ganzi.
Inakuja gani?
Ndio maana umesikia mashabiki wa Simba wanauliza hapa kuna nini kwenye kufungwa huku? Kama kuna ganji tupasue, tupasue.
Kwamba kuna mafanikio labda.
Si umemsikia Masato anazungumza hapa kama kuna mahali tupasue wote.
Tujue.
Jana Murtaza kaenda akakataa lawama. Na iko jukwani. Yaani Simba sasa hivi viongozi wanavyoenda hakuna motivation yote inapatikana, ni kwenda kushuhudia tu na kufungwa. Na ndio maana Mangungu nakuta mara nyingi haendi kwenye michezo kwa sababu ule Mgindo hapendi dharau dharau za kufungwa fungwa ovyo. Unajua Wangindo ni watu wa historia kubwa sana kwenye nchi hii.
Ndio.
Wewe kama hujui ndio nakwambia Wangindo ni watu wenye historia kubwa sana kwenye nchi hii. Kule alifika Arabu unajua akatengeneza mpaka ubani unajua kwa wenyewe. Unajua ubani?
Ubani.
Ubani unajua pesa.
Na ufahamu. Wakatengeneza pesa yao.
Walitengeneza ubani lakta ile Wasomali wanaita lakta.
Hiyo hiyo.
Walitengeneza kwa wenyewe. Leo wakawa inatumika kwenye mazingira ya biashara zao kanafanya. Kwa hiyo wale Wangindo wana historia kubwa, ndio maana Mangungu unamwona timu kesho na timu ni kama kikundi cha uni. Mimi ni mwenyekiti hata Chagamba. Wewe umeangalia mkutano wa Simba ulivyoisha. Unaona ule mkutano ufanani na kinachoendelea uwanjani.
Vinafanana.
Sasa unataka Mangungu amalize mkutano kwenye nidhamu na kinachoendelea zako kuna nidhamu gani pale? Hivi Simba hata hiyo mbovu vipi sio vile. Yaani Yanga hata Yanga bakuli, unajua Yanga bakuli? Yanga bakuli lakini sio vile.
Yanga bakuli ya kufikia vile.
Wachezaji wanamaliza mechi atoka hata jasho afu nataka mwenyekiti ashuhudie nini sasa?
Kwa kumbe mwenyekiti kuto kwenda uwanjani
Yuko sahihi na hata ule mkutano ulivyomaliza, kwa sababu hiki ni kama kikundi cha uni sasa hivi. Simba sasa hivi hata ukasikiza mashabiki wanachama wao wanavyozungumza, uone kama anatafuta ufumbuzi wa tatizo alionalo. Na mimi siwaambii tatizo lao. Hao nataka niwasaidie.
wasaidie.
Wamuondoe Mohamed Dewji, ndio shida ya kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu ametengeneza machawa sio viongozi. Yaani hajatengeneza viongozi wasaidizi, ametengeneza machawa kumsaidia yeye. Mpira uendeshi hivyo Chagamba. Kila mtu lazima afanye kazi kwenye sehemu yake ndio mpira uende. Yaani wewe kwa mwenyekiti fanya sehemu yako, wewe kwa boss fanya sehemu yako, wewe kwa hivyo. Lakini ukichanganya mpira kutaka wewe uwe mmoja alafu na machawa, yaani kila mtu akuletee taarifa za mwenzie, huwezi kuendelea.
Kwa hiyo hawa waliowekwa huku chini wa kupeleka taarifa rudi.
Au nikurudishe nyuma kidogo. Simba walimuondoa Sudi Mkwabi wakati akawa mwenyekiti. Sasa sio sawa.
Aliondoka yeye mwenyewe.
Akuondoka. Sudi Mkwabi ni nani sasa Simba?
Aliondoka mwenyewe. Yuko kwenye bodi ya wakurugenzi.
Kasilimu.
Bado.
Shida aliyomuondoa mbadilika. Alichokisema Sudi Mkwabi kwamba ndani kuna shida mtakuja kuigundua baadaye imekwisha. Kwa hiyo Sudi Mkwabi Simba sasa hivi hajaja kufanya kazi, kaja kuchukua pesa na ili aondoke. Kwa aliondoka, sasa alivyoondoka si Simba hii. Na tajiri ndio huyu alisema kuna matatizo mengi ambayo sisi kama mimi kama kiongozi sipaswi kukaa hapa.
Ndio.
Kuna vitu vinafanyika sio sahihi. Leo Sudi Mkwabi amerudi tena. Leo Simba wana ule mzee wana Magori karudi tena. Si unaelewa? Yaani unataka kujua kama hiki ni kikundi cha wauni wachache wanaitafuna timu.
Ndio.
Hakuna viongozi hapa wanaozalishwa bado narudi wale wale tu. Kwa hiyo Simba ukiangalia haina viongozi wenye vision ya kuongoza mpira. Wako watu wanakuja kusaka maslahi na kuondoka.
Na hapo ndo
Watapata tabu sana. Na huyu mtoto ambaye ndani ya ubongo wako unazunguka kimpira kama Lionel Messi atasumbua sana kwenye utawala.
nani?
Haiwezekani mtu anakufunga mara sita bado anakaa na Sevilla. Anaona bado hajafanikiwa. Viongozi wote wa Tanzania wanaongoza mpira level waliokuwa na Engineer Said sasa walikuwa wanalala ndani. Wasingehangaika tena kupanda madege, lakini mtoto anasema bado. Anakwenda Sevilla, mara anakwenda Marekani, mara kusikia amechaguliwa FIFA, mara CAF, mara nani, mara wapi. Kwa hiyo huyu anazunguka mpira na kibongo cha mpira hapa. Ni tofauti na viongozi wengine waliowazoea ambao wakishamfunga Simba mara 5 anasema basi. Wakichukua ubingwa mara 4 anasema basi. Atachukua mara 10 wakifanya masiara.
Na hii ni ya ngapi?
Mimi sijui ndio pige hesabu wewe. Ndio maana kila siku nikiwa namzungumza mtu Chagamba nakwambia nikiwa namzungumza Hersi Said simzungumzii kwa sababu yuko Yanga. Huyu hata kwa maji maji asongea kwa anachokifanya unamzungumza. Unakataje Chagamba?
Kama mwenyekiti wa Sevilla anakaa meza moja na Hersi Said anajadili mpira. Unakuja kumshindanisha huyu mtu na Try Again tena na Mangungu. Anafanya biashara bwana. Sio viongozi wa mpira. Ndio maana ukiangalia tajiri wa Yanga hajataka kwenda kuongoza, ametaka kutoa kitu kimoja tu ambacho ni pesa, na akamwambia Hersi, wewe unakuwa rais wa Yanga, nakupa pesa, nenda kaiendesha Yanga kwenye mafanikio. Wewe ndio utachagua watu wenzako, sio nichague mimi. Maana yake yule hakuna mtu mwingine anaweza kumface GSM zaidi ya Hersi Said peke yake. Kama hata watendaji wa Yanga yote unayojua wewe, hawezi kwenda kukaa meza moja na GSM anajadili chochote. Rais anakwenda kuwakilisha, baadaye anachukua maono, anaweza kwenye kamati ya watendaji wanajadili kuhusu timu. Kila mmoja anacheza kwenye pati yake. Leo GSM angecheza kwenye pati ya uongozi, angetaka tena kina Alex Ngawa wa machawa wake kumuuliza Hersi anatumiaje pesa anazotoa, tusingefika hapa Chagamba.
Yaani sio watu wa kupelekeana taarifa.
Sasa ndio inatakiwa iwe hivyo Chagamba, lakini sio kupeleka majungu na masufuria tu. Yaani kila mtu anataka hela, sababu Mohamed Dewji ni tajiri. Try Again sio maskini, tajiri, anajiweza. Mangungu sasa hivi anajiweza. Mimi namjua Mangungu. Yaani kama watu wanafikiria Mangungu ni yule mtu tena kwa sababu anakuja na Nissan ile ya SU alionunua ile ya mnada anazuga. Yule pesa anayo. Kwa hiyo Mohamed Dewji anachokifanya amewatengeneza wale wote, kila mmoja amlete taarifa.
Yule mzigo anao.
Yaani wewe Try Again lete taarifa Mangungu. Wewe Mangungu lete taarifa Magoli. Hivyo. Sasa hamwezi kutengeneza timu kwenye mazingira, lazima kwanza muwe mnaaminiana. Njoo kwenye kamati ya utendaji wa Yanga. Lini umemsikia kiongozi wa kamati ya utendaji wa Yanga chini ya Hersi Said akilalamika jambo lolote la uongozi ndani ya Yanga?
Sijawahi kusikia.
Nitajie kiongozi mwingine wa Yanga ambaye ashakuiongoza Yanga miaka mitatu bila kusikia viongozi wa kamati ya utendaji akilalamika, nitajie.
Hayupo.
Sasa unasemaje kuhusu mtoto?
Lakini ngoja kwanza, mbona bado unipeleka kwenye uongozi mechi ya jana?
Sasa mechi ya jana nimekwambia ni kikundi cha una chache cha Gamba alikuwa anakimbia kimbia pale Zanzibar. Wenyewe Simba anakwambia ni kikundi cha uni, mimi niseme timu. Na ndio maana tunawaambia mashabiki wa Yanga tunawasikia sasa baada ya kuvunjwa influencers wanaosema kama Mpanzu ni bora kuliko Ikua.
Wakati wenyewe
Tunajua anazungumza kwa sababu ana hasira. Hawa watu walikuwa wanasafirishwa na Yanga. Hawa watu walikuwa wanasafirishwa na pesa za Yanga. Sio kama Yanga atoe pesa, lakini logo ya Yanga tukikupa wewe Chagamba ni biashara.
Ndio.
Sasa hizi tukiweka finance hapa logo ya Yanga utashangaa kuna kuja wadhamini wa bilioni 1, bilioni 2.
Tayari wanashuka.
Kwa hiyo wale walikuwa wanabeba logo ya Yanga, wanavesha ule Yanga ili apate maslahi. Niwapongeze viongozi wa Yanga kwa kuvunja kikundi. Na tunawaambia tutaendelea kupiga kichwani mpaka tuhakikishe Yanga influencers inakufa kabisa, kila mmoja anarudi kwenye tawi lake. Hakuna, ndio ni kweli Chagamba, watu wa mpira walikuwa wachache sana kwenye Yanga influencers. Wengi walikuwa machawa wanataka maslahi, wakatafute kazi za kufanya. Tutapigana kichwani wenyewe kwa wenyewe sasa hivi. Tumeanza kuwasikia waizungumzie Yanga kwa mazuri inayofanyika kwenye timu. Wameanza kuizungumzia Yanga kwenye propaganda za kuifanya ionekane kama Yanga sio bora. Tunawaambia Yanga haijajengwa na propaganda za mtu. Yanga imejengwa na Hersi Said na kamati ya utendaji wa Yanga.
Haijajengwa na influence.
Na bado wapo wote. Kazi yetu sisi ni kuombea afya na uhai basi.
Hivi kwa mfano kama leo ukipasuka na Singida inakuwa?
Itakuwa bahati mbaya sana. Na nilikwambia Chagamba kama kungekuwa na mshindi wa tatu leo ningebeti hata milioni Yanga anapoteza. Mimi sinajua mimi na hasira. Mimi sinafanya maongezi na Hersi Said, sinajua Chagamba. Kwa sababu mechi ya jana ilivyokwisha nikamwambia Popa tumenikosea sana. Umemwondoa huyu mtu kwa sababu huyu mtu wewe una historia naye, huyu wewe unamfunga kimpira. Mimi nikimfunga huyu, nikipiga huyu napiga nchi nzima inakuwa baridi. Huyu hata ukimfunga kuna kwa hakuna athari kubwa. Si umeona leo kumeamka kwa vizuri hapa. Kama ngoja jana kapigwa Simba kapigwa na Yanga unasemaje hapa sasa? Ngona Mike 30 hapa. Kwa hiyo Azam amenikosea mimi. Nimemwambia Popa tunakuheshimu sana, lakini umenikosea kwenye hili. Umegundua, umeona, unajua kabisa mshinda tatu hakuna. Unamfunga huyu wa nini? Ungezuia mpaka dakika 90, tulipanga kabisa zuia dakika 90, kapige penalti basi mechi iishi. Azam angolewe.
Kwa Azam ulikuwa hutaki.
Nafikiri labda Popa alikuwa hajaongea na Lameck Lawi. Sababu niliongea naye vizuri Popa na tushaelewana, na shangaa Lameck Lawi kwa sababu yeye ndo alikuwa na njaa sana jana. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi hata kitambala bora alikuwa haifanyi jana. Kapiga moja amekula mjanga huu, akapiga pili kakambani.
Ndio.
Kenda kaenda kupiga magoti anasema mkunisajili nyinyi wauni, mimi siwezi kuja timu ya wauni. Mimi niko Azam FC sasa hivi. Wana kazi sana msimu huu. Watapigwa kila sehemu Chagamba. Kama wataendelea hivi na propaganda zao za ndani ya uongozi huu wa kumaliza mkutano kwa kuzima mic na generator, watafungwa sana Chagamba mpaka watubu viongozi wa Simba pamoja na Leo hujarudi hapa aje kutubu aseme mimi ndo najaribu Simba, tafuteni tajiri mwingine.
Watubu nini sasa? Ngoja kwanza, yaani kumbe anayeharibu ni Dewji mwenyewe.
Sasa wewe hujui.
Taji.
Kiongozi yuko Dubai anasubiri taarifa za kutoka kwa viongozi za uchawa uchawa. Anatakiwa waachie Simba waendeshe wale kama kweli nakubali wanaweza kuiongoza Simba. Lakini sio unaweka viongozi wao kesho kutwa wanakuja kwenye mic unasema hao ndo wananihujumu mimi nisiwe mwekezaji mpaka leo. Simba na miaka 9 sasa kwenye uwekezaji. Unavyosema hivyo tunaamini kama wale sio viongozi kweli. Kwani bado uko nao? Wakiondoka baadaye unarudisha. Huu ndo anajaribu Simba.
Yaani unakuwa kama ni mzunguko sasa.
Wao Shida sasa ya maskini, ukimpa pesa ndio uhisi unampenda.
Ngoja rudia tena.
Yaani maskini ukimpa pesa, yeye ndio uhisi unampenda. Yaani ukitaka kumuua maskini wala usimwekee sumu. Mwekee pesa tu.
Anakufa mwenyewe.
Yaani wewe mfungie hata hela, yaani unaweza kachukua kama hii mta stand ukiweka bilioni 1 hapa afu kama mrefu kama ametembea akachukua ataenda hata kama chini kuna shimo. Hiyo ndio sifa maskini. Kwa hiyo Dewji anatumia udhaifu wa maskini pale ndani ya Simba.
Maskini wengi wanashindwa kumhoji tajiri. Mimi naamini Simba kuna watu wana vision, vijana wengi wana vision. Wanaona kama kinachoendelea sio sawa, lakini wanaogopa kusema kwamba bwana wewe Dewji pamoja una pesa lakini unachofanyia sio halali ndani ya Simba. Ndio maana kwamba jamani tumwacheni tu. Miaka inaenda ujue. Tumwacheni ushakufa mara 6 ujue na Yanga Afrika.
Na zinakuja zingine hizi.
Tumwacheni bingwa msimu minne na watano uonekane unaenda wapi ujue. Yaani mpaka sasa hivi Simba msimu wa 5 na bado hajaonyesha hata dalili ya kuwa anarudi kwenye ubora ambao alikuwa nao. Lakini ukiangalia sisi kipindi tuna struggle, tumetoka kwenye bakuli kwenye msimu ambao Simba mara 4 anabeba ubingwa wa Tanzania. Unaona kabisa kama Yanga kuna kitu anakitengeneza. Tulianza kufumua wapi? Hatukuanza hatukupata maendeleo kwa kusajili wachezaji. Kwanza tulitengeneza mazingira ya kuleta vijana wadogo wenye vision ya mpira. Tukamwambia Mshondo Msolla tunakuheshimu sana, umefanya mambo makubwa sana. Na kila siku Chagamba huwa anakirudia. Nimesema kila siku hawa wanapaka matope rekodi zao wenyewe. Kila siku narudia hili jambo.
Kimaanisha nini?
Walishafanya hivi vitu vizuri sana Simba. Lakini kitendo cha kwenda unarudi unakuja kuboronga, maana yake unapaka matope mwenyewe rekodi yako. Kwa hiyo viongozi wa Yanga kama kina Mshindo Msolla alikuwa ni mfano wa kuiga yake na Crescent Magori, watakuwa waiga wale kina Msolla. Leo ushasikia lini Msolla anaizungumzia Yanga kwenye chochote? Yeye akishinda Haipendi Yanga Msolla.
Kwanza sijawahi kumsikia. Anaipenda.
Hakufanya makubwa Yanga, lakini anakubali kwamba aliyekuwepo anafanya vizuri. Wewe tena nini kama kweli wewe ni Yanga? Kama kweli wewe unafanya vile kwa ajili ya kuipenda Yanga au unaipenda Simba, basi wewe ukishafanya sehemu moja hata wengine waendeleze, lakini sio wewe unaandaa vikundi vya kupambana kurudi na wewe ndio kale.
Kwa vile vikundi vya kupambana watu wakale.
Hujamsikia yule muuni naye kaamka kule?
Nani huyo?
Si yule kuna jamaa mmoja anaitwa nani? Hassan Hasano si nani nasi anataka naye si nani?
Wewe.
Anaitwa nani yule?
Na yeye umo.
Kuna jamaa karudi juzi anakuambia huyu Mohamed Dewji atakiwa hapa, nataka DP World aje aingie.
Asante.
Umesikia uona msabara hilo? Kwa hiyo pale kuna shida kubwa, na kama hatamwambia Mohamed Dewji ukweli akabadilika, wakafumua uongozi Simba, wakatafuta vijana wadogo wenye vision na wenye uchungu wa maendeleo, kwa sababu ukimwangalia Hersi anachokifanya hiki sio level ya Yanga. Level ya Yanga sasa hata singeenda Sevilla bado kwa kiongozi mkubwa. Hata singeenda kule Senge kwa kiongozi, asingekosa kwa kiongozi mkubwa. Lakini unamwona yeye anahitaji kufanya vitu vingine ambavyo hata mwana Yanga mmoja hakuna anayefikiria.
Mimi najua una hasira jana.
Tukimuuliza huyu mwana Yanga hapa faida ya Hersi Said kwenda kukaa na viongozi wa Sevilla ni nini? Wengine hatujui.
Wengi hawajui.
Lakini yeye anaona ipo sababu hiyo na anafanya. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ana kiu ya mafanikio, anataka kuprove watu kwamba Tanzania tunaweza kutoa kiongozi na akaenda kufanya makubwa sana kwenye mpira. Tusitosheke na hivi vidogo vidogo hivi ambavyo wanavifikiria wakina Crescent Magori. Ni riziki ndogo ndogo tu. Mpira na mambo makubwa Chagamba. Leo Hersi anapokea mshahara kafu. Ana chama ambayo yeye ndo bosi. Kanisa chama kimeanzishwa yeye ndo bosi pale. Unasemaje? Huo mshahara wako wa milioni 20 anapewa nauli ya kupanda ndege kwenda Ulaya tunakurudi hapa. Ndio mafanikio. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilishe muundo wa timu yao. Wakifanya masiara kila siku watakuwa wanakwenda FCC, wanarudi wanafungwa na Yanga. Wanakwenda FCC, wanarudi wanafungwa na Azam. Wanakwenda FCC, wanarudi ubingwa hawana. Kama hatakubali kuondoa msingi ule uliopo, watastruggle sana.
Wakati naenda kuna lipa nataka uandae salamu, tunaanza na nani, lakini nataka nirudi kuuliza kwamba una hasira kufungwa Simba kupoteza kwa Azam kwani?
Kubwa sana.
Ah, ndo maana.
Kubwa sana kwa sababu Azam kadri anavyokwenda naye anazoea huyu Azam. Anaona naye inawezekana.
Anaanza kuona vitamu.
Na yeye unajua sasa hivi anatafuta tano, anatafuta mechi tano. Au nikuoneshe message hapa? Nikuoneshe message ya viongozi wa Azam.
Wanatafuta tano.
Wanataka mechi tano mfululizo.
Sasa atapumua kweli?
Si unajua ana mchezo nao mmoja wa ligi umesema msimu huu manake tuna mchezo wa Lakini anaomba pia FA wakutane nao.
Ndio. Unapindua ile.
Unaona sasa kwa barai. Kwa hiyo hiyo sasa hivi mentality ya ushindi ishahama kwenye wachezaji.
Imeenda kwa viongozi.
Imekuja mpaka viongozi na mimi naweza sasa hivi. Kwa hiyo nakumuuliza za kaza sasa bwana unacheza na Simba na kwa na wasiwasi tena. Ukimuuliza Popat leo unakuta Simba.
Confidence kubwa mno.
Unaona? Kwa hiyo kadri Azam anavyoendelea kuwa na confidence ya kumfunga Simba, kuna kitu anatupunguzia sisi katika vitu vyetu.
Tunaanzia kwa Juni au tunaanzia kwa mchungaji Kapela Joshua? Kwanza Kapela Joshua ni nani? Sasa kumuona yule.
Mchungaji Ah, mwanaume watoto, mtu anamiliki watoto 9 USA.
Kapela Joshua.
Ngoma siala cha 9.
9. Hatari.
Ana familia ya watoto 9 ndani ya USA.
Ndio.
Mchezo cha gamba.
Tumalize.
Ni wangu mkubwa ambaye nashirikiana naye kwenye vitu vingi na ni mwanafamilia wa Finest, lakini JB wa Jumbi juu ya kilima kutoka Zanzibar, huyu mwanangu sana.
Jumbi juu ya kilima.
JB wa Jumbi juu ya kilima. Nakwambia unasema Zanzibar kuna vilima gani sasa mwenyeji? Wewe unakafu unazunga zunga pale fuoni unarudi huko. Utakwenda kukaa Zanzibar hata wiki mbili utafika huko milimani.
Mwenyeji yule pale naondoka naye safari.
Sasa huyu hawezi kushangaa kumwambia Jumbi hiyo juu ya vilima anajua. Anajua juu ya kilima ni wapi yes, lakini sie kabisa mwanangu Siaka Men kutoka Uloa Zanzibar. Mvuvi mwenzangu huyu. Watoto wa pwani, lakini sie kabisa mwanangu Mbaruku kutoka Zanzibar, Edi Kilio kutoka Zanzibar.
Ndio.
Nishuke tena ni Arusha kwa wanangu wa Arusha, wanangu wa Handeni Tanga, kina Juma Ramadhani wanangu sana. Lakini toke hapo narudi tena USA kwa watu wangu, Champion King kabisa mwanangu Daja USA.
Kutoka zake Colorado USA, lakini mwanangu Ahmed kutoka Minneapolis Minnesota, Sheikh Umar kutoka Minneapolis Minnesota, Sheikh Juma kutoka Canada na wadau wangu wengine wote waliokuwa Zanzibar na sehemu zingine zingine ambao siwezi kuwakumbuka majina yote. Tunawaambia tu kwamba wakae wajue na wanachama wa Yanga wa Japani, si kamsa mwanangu Bajuni, naona sasa brother Cantona tuko pamoja sana. Tunawaambia kwa Yanga Influencers zimevunjwa, watu waendelee kulipa kadi zao. Hakuna tena mwana Yanga ambaye anakula kwa ajili ya Yanga, wote tunataka tuichangie Yanga apate mafanikio. Unataka nini Chagamba, mambo serious. Watu walikuwa wanakula hela watoto walikuwa wanapanda ndege kwa ajili ya Yanga hawa. Tunakata mlija huu. Kila mtu arudi kwenye tawi lake aende akote kuni kule. Mimi nimerudi kwenye tawi namba 1 la Yanga Afrika hapa.
Akafanyaje?
Niko miaka na miaka hapa.
Wewe si haukuwa influencer lakini.
Mimi sikuwa influencer lakini ndo sina kwenye tawi.
Mbona watu wanasema kwamba yani wewe inakuuma labda kwa sababu ulikuwa wanasema kwa sababu
Tunavunja ile kundi, si nilikuwepo kwenye kikao. Kwa nini alikwa pale? Kama ningekuwa sipo singealikwa.
wanasema kwamba ulikuwa una wivu kwa sababu ulikuwa hata wewe sio kiongozi wa nini.
Sasa ningetaka hela si ningeuza slogan. Slogan ningetaka biashara shilingi ngapi? Ningetaka hela singepewa. Kwa muda ule nasema mimi naenda mahakamani yangu nasema sipewi hela. Lakini nimetoka kwa ajili ya Yanga Afrika ndio natakiwa hivi Chagamba. Mimi mshahara wangu nikapiga sura kwambia Ibra Baka anapopiga tackling mimi nalipwa mshahara kwa sababu moyo wangu nafurahi. Hersi anavyokanyaga viongozi wa Simba mimi nafurahi. Leo anakwenda kwa negotiate kina Okelo kina nani yote anafanya kwa ajili ya sio kwa ajili ya mkewe Chagamba na watoto wake. Hii ni kwa ajili ya familia yake Yanga Afrika. Sio nataka mshahara gani tena? Mimi napata Yanga kuliko pesa Chagamba. Furaha kwanza ya mwanadamu ni kufurahi nafsi yake inaburudika. Ndio furaha namba 1 hii. Pesa ni akili ya maskini tu, anaamini kila kitu pesa. Lakini leo tukikupea miguu tukata miguu yote na mikono hapo afu unapata hela na kusaidia nini wewe?
Sema hii ya kusema kwamba ukitaka kumuua maskini mpe pesa ni mbaya hii.
Ndio ulimbo mzuri. Yaani ndio chai mzuri. Hata kwenye kisima anaenda kuchukua. Anasema mimi nafika hapa. Hiyo ni serious wala na sio masiala hii.
Ili mradi ana uhakika ile.
Yaani ni mradi tu kwamba ile pesa. Wewe umeona juzi kumetoka tatizo pale kuna mtu kakamatana na zile wamepelekaje polisi? Unaona sasa maskini hapa. Yaani wao wako tayari, yaani hata kama mama naye nakupa hii Dar es Salaam uza anauza, ndio sifa maskini. Anauza hii. Kwa hiyo ukiona kiongozi wote anakwenda anakiongoza kitu vizuri bila kufanya biashara na watu, analinda watu wake, unajua huyu ana nidhamu ya uongozi na anaweza atakuwa asifiwe. Ndio ile saidi sasa. Wewe ndio wenzio anauza tu. Wanashindwa kwa wazalendo anauza tu.
Sasa una gani kama ni huyo anayeuza
Si kila siku anauza. Si mkutano wao anafanyaga huku. Wanakaa kwenye vitu vya plastiki. Sasa hiyo mambo pale patakiwi tena pale. Kwenye ule ukumbi pale Mwalimu Nyerere ambaye msije tena hapa.
kwenye viti vya plastiki?
Sasa hivi wanaenda kule kwa Wahindi. Kwa marehemu Mzee Mbowe, kwa hiyo ndo naenda kukaa kule.
Ndio vile viti vya.
Haendi tena pale kukaa sasa hivi. Police Officers Mess au kule Diamond Jubilee. Pale mambo la serikali, ukumbi msije kufanya mkutano wenu. Mtakuja kutumaga magama ya shombo kwenye viti. Vurugu tupu. Mwenyekiti kaenda kuzima generator mwenyewe katoka mlango wa wana chooni wa wanawake. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.